Bana, mambo vipi mtazamaji wa Mashushi TV, natumai kwamba mzima afya. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni tarehe 1, tarehe mosi, tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2024 ni Blue Monday, siku ya Jumatatu, na taarifa leo ama ripoti za leo ni kutoka ndani ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambapo tayari kikosi ama orodha ya majina ya wachezaji walioitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa kinachokwenda AFCON kwenda kushiriki michuano hiyo ama AFCON ya mwaka 2024 tayari ameweza kuisha kutoka, na tunasema ni takriban wachezaji 30 ambapo golikipa nambari 1 yupo Aishi Salum Manula, lakini yupo nambari 2 Kawawa Beno Kakolanya, Bakari Mwamnyeto, Mohamed Hussein, Sospeter Bajana, Simon Msuva, Faisal Salum Feitoto, Danilo Lusajo Mwaikenda, Kibu Dennis kutoka Simba Sports Club, Mbwana Samatta, Novatus Dismas Miroshi, lakini pia yuko Himid Mao Mkami, Abdul Suleiman Sopu, Abdi Banda, Tarik Seifu, Haji Mnoga, Charles Kachwele, Metacha Mnata, Benny Trike, Mudathir Yahya, Ibrahim Bacca, Dickson Job kutoka ndani ya klabu Young Africans, Charles M'Mombwa, Abdul Maliki, Tarryn Allarakhia, lakini pia yupo Khelfin Hamduni, Mzamiru Yassin pamoja na Morris Abrahamo. Hiyo ni orodha ya wachezaji, majina ya wachezaji walioitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kinachokwenda AFCON kwa mwaka kushiriki michuano hiyo kufuzu AFCON mwaka 2024, ambapo baadhi ya wachezaji zaidi ya 12 wameweza kuachwa, wachezaji zaidi wa kutoka nje ya Tanzania ama wachezaji kutoka nje ya Tanzania zaidi ya 12 wameweza kuachwa, kwa maana wanaocheza katika ligi ama soka la nje ya Tanzania. Ndivyo ambavyo majina ya wachezaji takriban 30 wameweza kuitwa katika kikosi ama cha timu ya taifa ya Tanzania ambacho kinakwenda kushiriki AFCON ya mwaka 2024. Lakini katika kikosi hichi ama orodha hii ya wachezaji inaonekana kikosi, kwa maana kuna baadhi ya wachezaji ambao wanashiriki ligi kuu soka Tanzania bara wakiwemo Simba na Yanga, Azam FC, lakini ikionekana kwa wingi hapa Young Africans ndio wameweza kuingiza majina ama kimeweza kuingiza wachezaji wengi, kwa sababu tukianzia kwa moja kati ya wachezaji huku kuna Dickson Job, Ibrahim Bacca, Mudathir Yahya, hao ni watatu, lakini pia iko Metacha Mnata anakuwa ni wanne. Lakini tukija katika mtu mwingine hapa ni kutoka Bakari Mwamnyeto, huyu ni watano, ambapo Yanga Sports Club imeweza kuingiza wachezaji takriban watano katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, huku kwa Simba wakiweza kutoa wachezaji ambao mojawapo ni Aishi Salum Manula, lakini pia ukija na Mohamed Hussein, lakini yupo mwingine ni Mzamiru Yassin ambaye pia ameweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini pia yupo Kibu Dennis. Hao ni wachezaji takriban ni yupo Aishi Salum Manula wa kwanza, Mohamed Hussein wa pili, Mzamiru Yassin ni wa tatu, lakini ukija kwa mwingine ambaye huyu ni Kibu Dennis anakuwa ni wa nne hivyo. Lakini kwa upande wa Azam FC wameweza kutoa wachezaji kadhaa, yuko Feitoto, lakini pia yupo Abdul Suleiman Sopu na wengineo wengi ambao wameweza kuitwa katika kikosi hicho cha timu ya taifa ya Tanzania ni Taifa Stars, huku Simba akaweza kutoa wachezaji wanne, huku Young Africans wakiweza kutoa wachezaji watano na wengine wakitoka Azam FC na vilabu vinginevyo. Yes, bana, hicho ndio kikosi cha wachezaji ama majina yaliweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ni Taifa Stars, majina takriban 30 katika upande wa goalkeepers, lakini ukija kwa upande wa defenders kwa maana mabeki, lakini midfielders viungo wa kati na upande wa forwards kwa maana ya washambuliaji. Ndivyo ambavyo wameweza kubainishwa ama kuwekwa hadharani, huku kwa Yanga Sports Club wakiweza kutoa baadhi, ikionekana wakiweza kutoa idadi kubwa wachezaji katika kikosi hichi cha timu ya taifa ya Tanzania, kwa sababu kwenye upande wa goalkeeper ametoka goalkeeper mmoja ni Beta Chamenda kutoka ya Young Africans, lakini kwa upande wa defenders wametoka watu wawili, lakini kwa upande wa viungo wa kati ametoka kiungo mmoja, lakini kwa upande wa forwards hajaweza kutoka. Hivyo ndivyo ambavyo kulivyo. Lakini kwa upande wa Simba Sports Club wao katika upande wa midfielders wameweza kutoa viungo wawili, lakini kwa upande wa forwards hakuna hata mmoja. Kwa Azam FC akiweza kutoa forwards mmoja kwa maana mshambuliaji mmoja, huku kwa upande wa defenders wakiweza kutoa defenders ni mmoja tu, wanakuwa watatu, na kwa upande wa goalkeeper.
Pia akiweza kutoka mchezaji mmoja. Huku kwa upande wa Azam FC, kwa upande wa goalkeepers hakuna hata, lakini kwa upande wa defenders ametoka mmoja Lusajo Mwaikenda. Upande wa midfielders umeweza kutoka wawili ni Feisal Feitoto pamoja na Sospeter Bajana. Kwa upande wa ushambuliaji kwa maana forwards ameweza kutoka mchezaji mmoja, huyu ni Abdul Suleiman Sopu. Umeleta mwana michezo wako Doto Super Fana reporter Mashushi TV official moto msanoaji kule Instagram, nenda anapatikana jina moja la official moto msanoaji kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok kutoka nenda tunapatikana kwa jina moja la Mashushi_TV. Haya ni majina 30 ya wachezaji ambao wanasafiri kuondoka leo kwenda nchini kwa kambini kule nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya AFCON ya mwaka 2023-24 kule nchini Ivory Coast.